Naam, wakati tukio la ajali hiyo likitokea katika machimbo hayo, wimbi la ajali za barabarani limeendelea kulikumba taifa, ambapo awamu hii huko mkoani Mbeya watu 18 wamepoteza maisha na wengine watatu kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi dogo aina ya Hiace. Ajali hiyo imetokea leo asubuhi katika eneo la Ilongobota kwenye barabara kuu ya Mbeya Kyela, ikihusisha gari lenye namba za usajili T290 ABU ambalo liliacha njia na kupindukia ndani ya mto Kiwira. Amina Saidi taarifa yake inafafanua hapa.
Gari iliyopata ajali inatoa huduma ya usafiri kati ya Majengo na Uyole jijini Mbeya, lakini dereva wa gari hilo ambaye kwa sasa ni marehemu na jina lake halijapatikana na kondakta wake Godfrey Dickson wametumia mgomo wa kosta zinazofanya safari kati ya Mbeya na Kyela ili kusafirisha abiria. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi Ahmed Msangi na Ezekiel Mwang'onda ambaye ni mdogo wa mmiliki wa gari iliyopata ajali wanazungumzia sababu za mgomo huo.
Pakiza watu watano. Azifu anafanya shughuli za pale pale mjini, then akaambiwa na wale abiria kwamba wenzao wako mbele sehemu ambayo trafiki hawapo. Kwa hiyo kwa sababu leo hakuna service ya magari barabarani, wapo abiria. Kwa hiyo alikwenda akabeba watu, na alipofika hapo mbele kidogo ndio matokeo yake.
Hilo tatizo limekuja likamkuta, lakini sisi hatukumruhusu kwamba gari ije huku. Unajua vijana tena katika hali ya uhangaikaji, basi limemkuta hili swala, ndio gari limekuja limeangukia hapa. Na sisi wenyewe ndio tumekuja tunashangaa, tumepewa taarifa, tumekuja eneo la tukio.
Rashid Sumi na Ambokile Othmani ni mashuhuda wa ajali hiyo ambao wamesema dereva ameshindwa kukata kona kali za eneo la tukio linalojulikana kwa jina maarufu kama uwanja wa ndege.
Basi na kwanza kuwatoa watu humo ndani waliokufa, tuliowatoa humo ndani zaidi ya watu waliokufa ni watu 18 tuliwatoa, na wengine wawili majeruhi wameshafariki.
19. Na gari lilipoanza kumshinda ameingilia pale juu kwenye mimawe, ndio ameingia mpaka hapa, likapaa kutoka pale likaja kutua. Mimi hapa nimekuta ametoa majeruhi wangapi? Mmoja tu.
Kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Aminieli Ngumuo amekiri kupokea majeruhi na miili ya marehemu ambao hata hivyo walitarajiwa kuhamishiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya kwa kuwa wengi wa abiria wametokea jijini Mbeya.
Kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Tukuyu, miili 7 ikiwa ni ya wanaume, na katika miili hiyo 7 mmoja ni mvulana mdogo anayekadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 10 mpaka 15. Miili mingine 10 ni ya wanawake. Wote walifika ni marehemu katika hospitali hii ya wilaya ya Tukuyu.
Pana mwendelezo wa ajali za barabarani nchini ambazo nyingi zinatajwa kusababishwa na mwendokasi. Kamanda Msangi anatoa rai kwa madereva kufuata sheria za usalama barabarani huku akiwataka abiria kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Ambapo trafiki wanasimamisha gari, wanauliza, maana ipo huo utaratibu kwenye mabarabara hizi, wanauliza mwendo unakwenda vipi. Tusifiche kama dereva anakwenda kwa mwendo ambao si wa kawaida.
Amina Saidi, Star TV.